Tumepitia changamoto kubwa sana, lakini kwa upande wangu binafsi nilistop mazoezi. Ukimwangalia bondia mwenzangu, ukiniangalia mimi tunacheza uzito mmoja, lakini sasa hivi nimekuwa bonge la jitu. Hii inaweza ikaelekea kwenye cruiser kwa wanaojua kilo 80 na kuendelea, lakini kwa sababu gani? Nilikuwa gym naiona chungu, lakini kurudi kwa Azam leo hii nikitoka hapa naanza mazoezi rasmi. Dogo Janja ananizungumzia sana, ajiandae. Ajiandae. Unaweza kusema kwamba ni furaha kubwa sana, tunashukuru sana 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 sana, na sio mimi tu, Tanzania kwa ujumla. Na pia nitoe kushukuru kwa media zote zinazotusupport. Makubwa yanakuja na mazuri mengi sana yanakuja.
La mwisho, mpo nyie mabondia wachache. Mabondia mpo wengi sana, majina makubwa kina Mwakinyo, Kiduku, kina nani wengi, tutarajia pia kuwaona hapa wakizungumza. Kwa nini ni nyie pekee yenu?
Naweza nikasema kwamba si vibaya wao kutokuwepo, lakini pia vivyo naweza kusema kwamba jambo tumelifanya muda mchache, lakini hata wao pia wamelipokea kwa furaha. Kwa hiyo ukosefu wao tunawakilisha mabondia wengi. Hayupo hapa Said Bwanga, Oscar Richard, hayupo hapa Juma Choki, wako wengi, lakini kutokana na jambo hili tumelifanya muda mchache, lakini ni furaha ambayo tulikuwa nao sisi, huenda nao wao wametuzidi, lakini kwamba tuna furaha sana na ni fursa kwa mabondia, kwa sababu binafsi nimeandaa mashindano ya Mfaume Cup, lakini tulikuwa tunakosa kwa sababu aliandaa nani? Mtu wa ngumi, lakini ni fursa pia kuelekea katika kazi nyingine. Kwa hiyo mabondia naweza kusema ni faraja, zile changamoto na njaa tulizokuwa tunazipitia zinakwenda kuisha au zimeisha kuanzia sasa. Asanteni.